Wanafunzi wa Kigera oye! Na walimu wa Kigera oye! Wazazi wa Kigera oye! Mheshimiwa Baba Askofu Ouma, mratibu wa HESEDET, walimu, wanafunzi, lakini pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wazazi. Kwanza leo nimefurahi sana kurudi hapa Kigera kwa mara ya pili. Nilikuja hapa kukagua mradi wa shule na niliridhika na maendeleo ya mwenendo wa ujenzi wa mradi wa shule. Kwa hiyo ninaendelea kuwapongeza walimu na mwenyekiti wa bodi Baba Askofu Ouma kwa kazi mzuri mnayoifanya. Endeleeni kuchapa kazi. Paulo Mtume anasema nawaonya na kuagiza katika jina lake Bwana Yesu Kristu, asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo nyinyi endeleeni kuchapa kazi kwa sababu ni maagizo. Mungu anatutaka tuchape kazi. Lakini hata rais wetu anasema kazi iendelee. Kazi hiyo sio nyingine, ni kazi ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Na maendeleo, Baba Askofu, hayana mwisho. Mwisho wa maendeleo ni mwisho wa maisha yetu. Tulikuwa na changamoto ya madarasa, madarasa yanapatikana. Tulikuwa na changamoto ya nyumba za walimu, nyumba za walimu zinajengwa. Lakini rais wetu anaendelea kujenga vituo vya afya. Na hivi karibuni tumeendelea kuzindua huduma hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Kwangwa. Sasa figo ikiwa na shida unasafisha figo pale Kwangwa. Lakini rais ameleta vifaa vya kisasa zaidi ya bilioni 1.5 kwa ajili ya CT scan pale kwenye hospitali ya Kwangwa. Wakati wote tutafunga kifaa hicho, wananchi wa Musoma hawataenda tena Bugando. Lakini tumeongeza madaktari pale Kwangwa. Sasa tuna watumishi wa hospitali ile pekee watumishi 300. Na tutaongeza zaidi na zaidi. Na serikali imeshatumia bilioni 16 kuifikisha hospitali pale ilipo. Lakini serikali imeahidi kuongeza bilioni 6 ili tumalize awamu ya kwanza ya hospitali ya Kwangwa. Hospitali ambayo ilianza kujengwa mwaka 1975 na baba wa taifa mwaka 80 na 85 akaweka milioni 84 hospitali ianze. Lakini rais wetu toka mwaka 2018 mpaka leo ameshaweka shilingi bilioni 16 na sasa miundombinu imeimarishwa. Mwakani tutaweka lami kipande kilichobakia ili wananchi wakienda hospitali yao waweze kwenda bila vumbi mpaka pale hospitali ya Kwangwa. Lakini pia rais ameahidi mwakani kutujengea kilomita 14 za lami hapa mjini. Lakini pia ameahidi soko la Nyasho atalijenga liwe la kisasa. Lakini pia ametuahidi na utaalamu na uchambuzi unaendelea kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya kisasa ya Bweri. Kwa hiyo rais wetu anafanya mambo makubwa sana. Nitoe wito kwa wananchi wote wa Musoma na mkoa wa Mara kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia anafanya kazi nzuri. Na wako ambao walidhani asingeweza kazi ya urais, lakini leo kwa fedha na miradi inayoendelea kutekelezwa nchini ni kielelezo kwamba wanawake wanaweza. Kwa hiyo pia wanawake walioko hapa tunawapongezeni sana. Na endeleeni kumuunga mkono rais mwanamke, Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia wana Musoma tuendelee kuwasomesha watoto wa kike.
Watoto wa kike wanao uwezo mkubwa sana. Wakipewa nafasi wakasoma vizuri, ni wataalamu wazuri na wanaweza. Kwa hiyo ndugu zangu, leo ni kumbukizi ya miaka 24 toka baba wa taifa alipofariki. Lakini miaka 24 toka baba wa taifa afariki hadi leo bado Watanzania wanaishi katika mioyo yao na baba wa taifa. Wanaishi na baba wa taifa kwa sababu ya mambo mazuri aliyoyafanya akiwa kiongozi wa taifa hili. Moja kati ya mambo hayo ni kuhakikisha Tanzania inakuwa ni nchi moja. Tanzania haiwi nchi yenye vipande vipande vya ukabila kama nchi nyingine ambazo mnazijua. Na ndio maana Mheshimiwa Baba Askofu, nilikuwa nauliza kwa nini hawa watu wa Ukerewe wanasomeka wako Mwanza, lakini Bunda na Ukerewe ni dakika chache. Wakasema baba wa taifa aliamua Wakerewe waende Mwanza ili mkoa wa Mwanza usiwe mkoa wa Wasukuma, uwe mkoa wa watu wote, ili kuondoa ukabila. Na ndio maana pia mkoa wetu una Wajita, una Wakurya, una Wangoreme sijui na wengine makabila mengi mengi mnayafahamu. Nia na adhima ya Mwalimu ilikuwa ni kumega mega vipande na kuvipeleka maeneo tofauti tofauti ili mkoa mmoja usiwe mkoa wa kabila moja. Na leo miaka 24 tunashuhudia Tanzania ikiwa ni Tanzania ambayo haina ukabila. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ya jitihada ambazo baba wa taifa aliziasisi ili kuleta umoja, upendo na mshikamano miongoni mwa Watanzania. Tanzania oye! Lakini nataka niwaahidi tutaendelea kuwaunga mkono kwa jitihada mnazozifanya. Baba Askofu, pia tunakupongeza kwa kujitolea na kujitoa kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Mara. Huo ndio uzalendo tunaohitaji. Tutakapokufa watu hawatatutafuta kwenye makaburi yetu, watatutafuta kwenye kumbukumbu zao kwa mazuri ambayo tumeyafanya tukiwa duniani. Leo tunaazimisha miaka 24 na miaka 24 mingine ijayo wataendelea kuadhimisha miaka 50 ya kifo cha Mwalimu Nyerere. Hatosahaulika na wala hatuangalii kaburi lake, bali yale aliyoyafanya yataendelea kuishi. Na wewe jiulize, unapoishi, ukimaliza mwendo wako duniani, hapa duniani umeacha nini? Basi hujaacha mambo mengi mazuri, basi hata mti hujaacha. Kwa hiyo kutumia mvua ambazo zitanyesha hivi karibuni, ndugu zangu wana Kigera, wale wenye fursa ya kupanda mti mmoja wapande, wale wenye nafasi ya kupanda miti mitano wapande, na wale wenye mashamba nje ya mji wanaotaka kupanda miti 100 waende wapande, kwa sababu baadaye vizazi vyetu vitatukumbuka kupitia kumbukumbu ambazo tumeziacha.
Hicho kikao chenu mimi nataka kukisikia kikao chenu hicho.
Na leo akizaliwa mtoto, kumbukumbu mzuri ni kumpandia mti, ili mti ule unapoendelea kukua na mtoto anapokuwa mkubwa, anaambiwa kwamba mti huu una miaka 18 kama umri wako, kwa sababu ulipandwa siku uliozaliwa wewe. Kwa hiyo hata pale hospitali ya Kwangwa tumesema mama mjamzito hawezi kuondoka getini na mtoto wake. Tumeanzisha bustani pale, unakwenda unapanda mti wewe na mumeo kwa ajili ya mtoto wako, ndio mnaacha geti ya hospitali pale.
Makofi kwake mengi. Asante, asante.
Kigera oye! Baba wa Taifa oye! Rais Samia oye! Kwa hiyo baada ya maneno yangu hayo marefu, Mheshimiwa Baba Askofu na viongozi wenzangu wote, nimalize kwa kuwapongeza sana.
Kwa kupanda miti leo, na nimeambiwa mmepanda miti 150 ya kivuli, miti 50 ya mbao na miti mingine 100 ni miti ya matunda. Na wapongezeni sana. Na mimi nitapanda mti pale wa maua ili shule ipendeze na mti ule utunzwe, ili siku nyingine nikiwa nimeondoka mkoa wa Mara, nitakaporejea tena nije kuona kumbukumbu hii mzuri ambayo tumeiweka leo katika eneo letu. Lakini niwahamasishe wananchi wote kwenda kutumia mvua hizi kupanda miti ya kutosha, kupanda maua kwenye nyumba zetu ili zipendezeshe mandhari ya nyumba na maeneo tunayoishi. Baada ya maelezo hayo, Baba Askofu, sasa niko tayari kupanda miti na ninawapongezeni sana kwa kuandaa sherehe hizi. Asanteni sana.
Makofi kwa mgeni wetu rasmi, makofi mengi, makofi mengi na vigele. Asante sana, asante.